Alhamdulillah wathanau lillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi ala mawalah, amma ba'd. Nianze kwa itifaki, Mheshimiwa mwenyeji wetu wa rangi wana maneno anasema tenga na mwenekae, Alhaji Ismail Abdallah Daudi, mzee wetu, mlezi wetu, mwenyekiti memba wa msikiti huu, lakini kubwa zaidi mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali atala Allahu baqaahu fi khidmati lislami wal muslimin. Mheshimiwa wageni wetu, nianze na Dr. Mbaraka Awes kutoka nchini Kenya pamoja na Alwafdul Murafiq, ugeni ulioambatana nao, sijamfahamu kwa jina lakini limeshatajwa jina lake. Karibu sana ndugu yangu, rafiki yangu, pacha wangu, lakini kaniacha peke yangu sasa hivi, mwenyekiti wa JMAT Taifa, ndugu yetu Dr. Alhadi Musa Salim, na sasa hivi naona lile jina la An-Naqshbandi linasaulika kidogo. Maimamu na wanaoendesha ibada katika msikiti huu kwa umoja wenu, natambua uwepo wenu mkiongozwa na kaka yangu Sheikh Abdu Musa Kondo, Sheikh Omar Salim Muitara, Sheikh Abdallah bin Sheikh Juma Sadiki, lakini nisimsahau mkurugenzi wangu wa dawa na tablighi Sheikh Yahya bin Abubakar Kivuma, na topu zaidi kadhi naibu chief kadhi wetu wa mkoa wa Dodoma Sheikh Nuruddin Ramadhani. Nitambue uwepo wa shekhe wetu wa wilaya, kaimu shekhe wa wilaya Sheikh Abdallah Msafiri Mbwana Faki, na uongozi wako mzima mliongozana katika hadhara hii, akiwepo mwenyekiti Ustadh Bashir bin Umar, mwenyekiti katibu wa wilaya Ustadh Ahmad Msuri, mashekhe wa kata kwa umoja wenu. Haji Ismail, leo BAKWATA iko full council hapa, full council kuanzia mkoa mpaka kata, na yote imekuja kwa mshauri wa Mheshimiwa Mufti, na hili tunalitambua, hekima zako, lakini busara zako, utulivu na umuhimu wako mkubwa wa kumpenda Nabii Muhammad. Lakini nisiache kuwatambua viongozi wa msikiti huu ambao toka kipindi cha almarhum shekhe letu, baba yetu, mwalimu wetu Sheikh Ahmad Zubeir wako naye bega kwa bega. Wazee alikiwaheshimu sana na alikubali kunasihika nao na kupata ushauri kutoka kwao. Ndugu yangu, mzee wangu, baba yangu Sheikh Dachi, nikuombe Sheikh Dachi kwa heshima kubwa, simama tu uelekee watu wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu mzee kama ni rawi hadith, mpokezi wa hadithi kutoka kwa shekhe, basi mzee Dachi akitembea naye akila naye. Msinishangae, mimi ni mtu hapa hapa, wewe kama umekuja juzi unijui, lakini mimi ni min ahli humu humu, na ndio maana ninawataja. Namuona Ustadhi Kifusi Abdallah Kifusi yupo, huyu ndo alikuwa akimchukua shekhe na taxi huko. Haya, alhamdulillah. Lakini simsahau Ustadhi Mbwana, kijana wangu sana, yupo hapa, nikimjua kabla ya kufika hapa, na hata mpango wa shekhe kumleta huyu kijana kaletwa na shekhe. Simama na usalimie. Kaletwa na shekhe kwa mkono kutoka kwa rafiki yake shekhe, kuletwa hapa kwa ajili ya kuendeleza mambo ya dini. Ana ridhaa zote za shekhe. Kwa hivyo nimemtambulisha kwa nafasi hiyo, na ni miongoni mwa waongozaji wa ibada humu. Lakini simsahau mgeni wetu shekhe wa wilaya ya Kiteto, Shekhe Fumito, simama usalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ametoka mbali kwa ajili ya Mtume Muhammad kuja kuungana nasi kumswalia Nabii Muhammad. Lakini kuliani kwa Shekhe Ismail Abdallah Daudi, mshauri wa Mufti, yuko mzee wetu almaarufu Mzee Isa Shukurani. Hawa ndio vipenzi vya shekhe. Ukitaka kutoelewana naye basi mseme shekhe vibaya. Shekhe Isa, sikusimamishi babangu, wetu wasalamu hapo hapo ulipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yupo mmoja Mzee Faizi hayupo. Hawa wazee wamenilea mimi hapa na wamenipokea hapa, na mengi siwezi kuzungumza, lakini nisimsahau ndugu yetu Mheshimiwa Salim Senga. Toa salamu bwana Salim Seja. Na wataja watu kwa umuhimu wao, mnuie radhi mashekhe. Nikuomba Ustadhi Mahmud usimama.
Assalamu alaikum.
Haya, huyo dhima na maisha yake hapa, akitembea kifua mbele ni mimi niko naye, na wala msimguse. Lakini nimemtaja kwa nafasi yake ya kipekee. Wageni wote wanaofika daraja ni hili hapa. Mnamuona shekhe leo, Shekhe Mbaraka Awes mpaka amefika na ndugu zake, daraja ni hili hapa. Kina shekhe kusoma daraja ni hili, na huyu ni mtu wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu, kina baba na kina mama na wengine nyote mliohudhuria, fi alwaqti alladhi nahtafilu bidhikra almawlid an-nabawi sharif, fala budda lana an nahtalla bimakarim al-akhlaq. Naomba hiyo iwe message. Ndugu zangu, mazungumzo yamezungumzwa, lakini mimi nakazia kipindi ambacho tunaelekea na tupo katika kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima huyu mtume tunayemsherekea tumuishi, na sisi kama wafuasi wake tujipambe kwa tabia njema, tabia tukufu alizokuja nazo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hata Mwenyezi Mungu akamsifu ndani ya Qur'ani kwa kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako ewe Nabii Muhammad, wewe unaishi juu ya tabia njema. Yani zile tabia njema vyovyote vile zitakavyokuwa, lakini Nabii Muhammad yuko juu ya tabia hizo, na ndiyo kazi na nafasi yake katika umma aliyotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema yeye mwenyewe, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa mimi ili nije nieneze na nikamilishe tabia njema. Kwa hivyo sisi kama wafuasi wa Nabii Muhammad tujitathmini Huyu Mtume Muhammad ambaye ndugu yetu Dr. Mbaraka Awes ametusomea aya inayosema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika kwenu amekuwa Mtume Muhammad ni kigezo chema. Jullaha wal yawmal akhir, kwa yoyote ambaye anataraji radhi za Mungu na anajua kwamba ipo siku ya mwisho atakufa na atafufuliwa mbele ya mahshar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yake anayoyatenda yote yatakuwa yamerekodiwa, na akasimamishwa katika viwanja vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia ikra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako cha mema yako au madhambi yako ya kutosha leo wewe kuwa ni mwenye kuhesabiwa. Je, tunamfuata Nabii Muhammad kalban wa kaliba au tunamfuata Nabii Muhammad mdomoni tu? Nabii Muhammad ni zao la tabia njema. Tumesomewa hadithi ya Mtume Muhammad inayosema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni nani? Usimtafute kwa tochi. Muislamu ni huyu, ni yule ambaye Waislamu wenzie wamesalimika kutokana na shari ya kinywa chake na shari ya mkono wake. Muislamu hatukani, Muislamu hasemi uongo, Muislamu hafitinishi watu, Muislamu haibi, Muislamu hapigi bila hatia, Muislamu hamwagi damu ya waumini au ya Waislamu wengine na hata kuwa wale wasiokuwa Waislamu. Tujiulize, haya, hizi tabia njema alizokuja nazo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi watu ambapo kila kukicha twadai twampenda Mtume Muhammad, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mwenyezi Mungu anasema, sema ewe Nabii Muhammad, kuwaambia umati wako, ikiwa wanadai kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tumfuate Mtume Muhammad. Sababu ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumpenda Mtume Muhammad na kumfuata Mtume Muhammad. Kumpenda Mtume Muhammad kutokana na akhlaki zake, lakini kumpenda kutokana na matendo yake. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala Allahumma salli wa sallim.
Mtume Muhammad alikuwa ni mwenye kujishusha, ni kiongozi zaidi ya viongozi. Alikuwa hamdharau yoyote.